Hello, mambo vipi Tanzania? Ni wakati mwingine tena ambao huwa tunakutana hapa. Bila shaka huenda sura hizi sio ngeni sana, na pia sura ambayo nipo nayo siku ya leo sio ngeni sana kwako ambaye mtazamaji unaendelea kufuatilia kila siku channel yetu ya The Judges Media, haswa kubwa kuliko ikiwa ni siku ya Jumamosi ambapo huwa tunafika maeneo ya shule ya msingi Lumumba kujifunza udereva ulio bora kabisa kwa mafunzo ya nadharia. Na leo nipo na mwalimu ambaye ni nguli kabisa kwa masuala mazima ya ufundishaji kwa njia ya nadharia. Teacher Gabi, bwana, habari yako?
Salama salama.
Vipi bwana leo? Salama.
Fresh, karibu.
Vipi leo naona mambo yamekuwa mazuri kwa sababu darasa kwanza lilikuwa limeshiba, watu wamekuwa na mwitikio mkubwa.
Kweli leo mambo yalikuwa sio mambo sasa, yalikuwa mambo mengi sana.
Vipi leo tumeona umegusia sana kuhusiana na ukaguzi wa gari. Hii ukaguzi wa gari imekuwa na manufaa gani labda kwa wanafunzi ambao wanajifunza udereva wa awali?
Ukaguzi wa gari unakuwa na manufaa mengi sana kwa sababu kila mmiliki wa chombo au dereva anapata muda mrefu wa kuweza kujua matatizo ya chombo chake.
Na vipi labda katika ufundishaji wako kuhusiana na ukaguzi wa gari, ukaguzi upi labda ambao kwa sababu naamini katika mambo yote mengi mwanafunzi hawezi akashika yote, upi ni wa muhimu sana kwa mwanafunzi anayojifunza awali?
Ukaguzi wa muhimu sana, tunazungumzia ukaguzi wa kiusalama, ni ukaguzi wa kila siku. Yaani kila siku, kwa sababu kila siku anaendesha chombo cha moto. Kwa lazima wajibike kila siku kukagua. Kwa sababu kiachana na ukaguzi wa mwanzo, ukaguzi wa vipindi, huo ni ukaguzi ambao unafanyika mwanzo, unakagua wakati unanunua gari, sasa umeshanunua gari. Maana yake unadili na ukaguzi wa kila siku. Ukaguzi wa vipindi mpaka ifike muda wa service. Kwa sana sana ukaguzi wa kila siku ndo muhimu sana kuliko ukaguzi zote.
Mambo yapi ya msingi labda mwanafunzi anaweza akayafahamu au mtu mwingine kwa faida ya mtazamaji mwingine ya ukaguzi wa gari wa kila siku, yapi haswa zaidi yanazingatiwa?
Ukaguzi wa gari wa kila siku ni kuhakikisha tu kila dereva kila siku asubuhi kabla ya kuwasha gari afanye ukaguzi kwanza. Na kila baada ya muda afanye ukaguzi kwanza. Kwa sababu ukisema ufanye ukaguzi tu asubuhi, je, umetoka nyumbani umeenda kazini kwako, kwenye parking umepaki gari. Wakati wa jioni ukiingia kwenye gari bila kulizunguka gari, maana unaweza usipogundua matatizo, kwa sababu ukipaki asubuhi, jioni wakati wa kuondoka lazima ukague, kwa sababu inawezekana watumiaji waliopaki pale hawakuwa makini wakagonga gari yako. Maana ukitoa gari pale umetoa kwenye ushahidi, huwezi kurudisha kwenye ushahidi pia. Kwa lazima kila muda, kila siku ufanye ukaguzi.
Hayo ndiyo mambo makubwa ya msingi kwenye ukaguzi wa gari kila siku, kwa sababu tunajua mwanadamu yeyote ana kawaida ya kusahau, lakini kila siku lazima uhakikishe kwamba unalikagua gari lako. Labda vipi, madhara gani labda ambayo yanaweza kujitokeza kwa mtu ambaye sio mtu wa kupendelea sana masuala ya kukagua gari?
Madhara ni mengi kwa sababu kwanza tunazungumzia chombo chenyewe. Yaani ili uweze kuhakikisha usalama kwa watumiaji wengine wa barabara, lazima kwanza uhakikishe usalama wa chombo. Na usalama wa chombo unaletwa bado unapokagua. Kwa sababu ukikagua ukiona dosari, huwezi kukiendesha chombo kile chombo, lazima utengeneze. Kwa hiyo usalama wote barabarani unaanza kwanza na dereva wewe mwenyewe. Kwanza wewe mwenyewe jiwajibishe, je, mimi niko salama? Sawa. Chombo changu ninachokwenda kukitumia kiko salama? Sawa. Maana yake ukiwa salama wewe, chombo chako kikiwa salama, maana yake watumiaji wengine watakuwa salama. Kwa sababu kama utofanya ukaguzi, unaweza ukafeli, kwa sababu usipofanya ukaguzi na gari kama binadamu, unaweza usipofanya ukaguzi ukaingia barabarani, breki imefeli. Kilichosababisha breki kufeli, aidha mfumo wa mafuta hamna. Sasa mafuta nani awajibike ukagua? Ni wewe dereva. Kwa hiyo ni muhimu sana kila siku asubuhi inakuletea mambo mengi, kwa sababu utalijua gari lako, utajua changamoto ambazo zinaendana na gari yako. Ukijua changamoto unajua kwamba hii changamoto inaweza ikanitoa hapa ikanipeleka pale, lakini sio kwa kuamini sana. Kwa hiyo unajua kwamba naendesha gari yangu lakini ina changamoto hii. Kwa hiyo unajua kwamba gari yangu naendesha ina changamoto kwenye tairi. Kwa hiyo nawajibika nikatengeneze kwanza tairi. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya ukaguzi. Ukaguzi unaleta mambo mengi kwa sababu ndio silaha kubwa. Usipokagua mwisho wa siku unasababisha ajali za kizembe.
Bila shaka kuna watu ambao wanatutazama ambao huenda wakawa sio wanafunzi wanasoma, labda ni wengine ni madereva tayari washajifunza udereva huko. Unawaambia nini labda haswa zaidi ambacho wachukue siku ya leo kuhusiana na udereva wa kujihami?
Nawaambia sana kwa sababu sisi madereva wote ni binadamu, lakini ubinadamu wetu tuweke kwa na ubinadamu wa watu wengine, kwa sababu sisi ndo nguzo kubwa tunapokuwa barabarani.
Tunasafirisha mali, tunasafirisha watu. Sasa ili tuhakikishe kwamba ajali zisitokee, ni wajibu wetu kwanza kuhakikisha vyombo vya moto vinakuwa salama. Vikiwa salama, maana wewe mwenyewe uko salama na watumiaji wengine wako salama. Kwa ukaguzi wa kila siku ni muhimu sana, ni lazima, hatuwezi kukwepa. Kila siku lazima ufanye ukaguzi. Usipofanya ukaguzi, maana yake ndo tunakuwa kwenye sifa, huna sifa kuwa dereva bora.
Na vipi labda na ili darasa ambalo huwa linafundishwa kila siku Jumamosi, labda kwa faida ya mtazamaji mwingine nafikiri labda hili lazima uwe umelipia au mwanafunzi wa New Vision labda ili ujifunze. Kwa faida tu ya mtazamaji ambaye atatazama kwa sekunde.
Darasa la Jumamosi tunakaribisha wote.
Mwambie mtazamaji.
Tunakaribisha wote ambao sio madereva na ambao wanajua wanataka kufuata elimu ya usalama barabarani, wanafunzi, kwa vijana wengine wa mtaani ambao sio madereva. Tunawakaribisha kwa sababu ni darasa huru ambalo linajumuisha watu wengi, madereva bodaboda, waendesha baskeli, waendesha guguta, wasukuma mikokoteni, wote tunawakaribisha kwa sababu ni darasa ambalo halina gharama yoyote. Ni wewe mwenyewe tu, kalamu yako na daftari na masikio yako na kichwa chako kwa ajili ya kusikiliza. Basi watu tunawakaribisha sana tuweze kuungana pamoja, tuweze kuhakikisha ajali za barabara zinapungua zaidi.
Sawa sawa. Shukrani sana mwalimu.
Asante sana.
Asante. Asante. Hii ilikuwa ni moja kati ya kipindi ambacho kimekuwa kikubwa na kipindi ambacho kimekuwa na manufaa kwa sababu mwitikio kwanza umekuwa ni mkubwa wa wanafunzi ambao wamefika siku ya leo kuhakikisha kwamba wanajifunza kwa uweledi wa hali ya juu, kwa sababu swala zima la kujifunza udereva ambao uliotukuka ni jambo ambalo linahitaji mambo mengi kama haya, ukaguzi wa gari na nini. Ukishajifunza ukaguzi wa gari, manake wewe unaweza ukaendesha gari yako bila tatizo na ukaendesha na kufika mahala popote unapohitaji. Mimi naitwa Moses Kimwaga ambaye nilikuwa pamoja siku hii ya leo. Tukutane tena wakati mwingine. Asante sana.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.